Amina, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Larry Harris Kapiga, natoka Mapinga shule. Mimi ni mwanachuo wa mwaka wa kwanza, nasoma chuo cha CBE, nachukua kozi ya Business Administration. Amina. Nilipewa sura mbili ambao ni sura 20 na 21. Ukiangalia katika sura 20, kuna vitu vingi vimeelezewa, ila mimi nimeweka vitu vitatu tu, ambapo cha kwanza kama unaandika utaandika uvivu, ambayo hii imeonekana katika sura 20 mstari wa 4, ambayo inasema mtu mvivu hataki kulima katika baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Amina. Ambayo kwa Kiingereza yake inasema the sluggard will not plow by reason of the cold, therefore shall he beg in harvest and have nothing. Amina. Ukisoma hapa kwa mimi kwa Kiingereza nisoma ndo nikaelewa vizuri. Mtu mvivu siku zote akosagi sababu ya kufanya kitu. Unaweza ukampa jambo afanye, alafu asipofanya lazima hakosi sababu. Na tumuombe Mungu tuwe watu ambao tusiwe na sababu, kila kitu tunachopewa tu tuna sababu. Maana hii ni mojawapo ya dalili ya mtu mvivu, kwa sababu unaweza kuambiwa labda, kwa mfano mimi labda nikaambiwa Larry kaoshe gari, then nikaa labda hivyo na imitate na kwepa kwepa, baadaye naulizwa mbona kwa nini hujaosha gari, naanza kuleta visingizio, unajua maji yalikatika, au labda tuseme maji yapo, au kasema ni labda tu hali ya hewa nilikuwa sielewi. Unaona, hiyo ni dalili ya uvivu kwamba kuchukua, yani kwa sababu kuna muda ulipewa kabla hata hilo jambo kutokea, lakini hukufanya. Then baadaye baada ile labda hiyo kitu kutokea, ukasema ukachukulia kama advantage ya wewe kujitetea ili kutokufanya ule muda. Ila kama ungekuwa very straight katika muda ambao uliopewa, kwamba umeambiwa ufanye hivi fanya hivi, I hope hilo kazi ungekuwa umefanya. Amina. Cha pili ni uzao wetu. Hapa nimeangalia katika hii sura, okay. Ila ni kuna mstari ulikuwa unasema tukiendana katika haki na unyofu wetu ulio wa sawa, hata uzao wetu utabarikiwa. Amen. Hapa katika huu mstari kumbe kwamba mimi kwa mfano ni katika umri huu nilionao, nikiwa niko katika haki, nampenda Mungu, nafanya mambo yaliyo sawa, nampendeza Mungu, nachofanya vitu vyote vikawa labda direction kutoka kwa Mungu, hata uzao wangu mimi nao unabarikiwa kupitia mimi. Amina. Hata ukiangalia kwa mfano wa Abraham, tunasemaga sisi ni baba yetu wa imani. Kwa hata kipindi aliambiwa kwamba uzao wako utabarikiwa, sio kwamba ulibarikiwa kwamba ilikuja, hapana. Kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anamwagiza anayafanya, kila anachokifanya anafanya. Hata kwa wewe leo tunachofanya, tunasoma neno la Mungu, tunafunga, tunaomba, tunajenga nini baraka ambazo za uzao wetu. Inawezekana uzao unaweza ukaja wakahisi, mbona uzao wa fulani, mbona umebarikiwa sana, ila kumbe ni wewe ulianza, wewe ulikuwa chanzo cha baraka za uzao wetu. Kwa hiyo inawezekana tukaonekana kuna wengine, hata mimi mwenyewe mfano, kwa sababu nikienda huko nje naonekana wewe mtu fulani babako, ila mimi baraka zangu zimeanza kwa mchungaji, maana alifanya kwa haki, alitenda hichi, alifanya hivi. Basi hata sisi wengine na sisi wanaofuata, hata uzao wetu unakuwa umezidi kubarikiwa kwa sababu ya sisi tulikuwa chanzo cha kuwa na haki, tunampendeza Mungu. Kwa Mungu baraka, hata unaweza tusione matokeo kwetu sisi, lakini uzao unaweza ukaeleza yale tulikuwa tunafanya. Amina. Amen. Na cha tatu katika hii sura 20, nimeona ni kuwa mbunifu. Hii kwenye nimeona kwenye kuna mstari, hii mstari kwenye hii sura 20 nasema usipende usingizi, tafuta kitu chako na ufanye ulete manufaa. Kuna mstari hapa unasema naona nime misplace, ila ulikuwa unasema kuhusu mambo yani usipende usingizi, kwamba uamke utafute kitu chako, kwamba uwe mbunifu katika kila kitu, kwa sababu hata Katika biashara au hata hapa hapa kanisani, inawezekana kweli kuna mtu anafanya hichi, basi na wewe kwa creativity ambacho at least unaweza kupata kibali. Maana kupata napo kibali mojawapo unaweza ni kuwa na wewe kuwa na creativity yako. Kwa mfano ukiwa tunaposoma chuo kuna kitu kinaitwa reputation, ambayo reputation maana yake ni kwamba mtu umetafuta kitu chako ambacho hicho kitu kinaaminika na watu, ambao kinaweza kukujengea uaminifu kwa watu, unaweza ikakujengea ile branding ya kwako. Lakini tukija katika roho huku kwamba ukiwa mbunifu sawa, kwa mfano kanisa letu sisi, makanisa mengi hayana hii mistari ya kusoma kila siku lakini kwa nini wageni wengi wakija hapa wanasema hili kanisa lina kitu chake cha tofauti? Kwa sababu tuna ubunifu tuliokuwa kwetu ambao unatusaidia hata kukua kiroho kwetu, kimaombi, kwa sababu ya nini? Ya huo hatujaendekeza ule usingizi. Maana kuna wengine wanategemea tu amekuja kanisani, kaombewa, amebarikiwa, ameondoka. Lakini sisi ambacho kitu tofauti ambacho tunacho, tunasoma Biblia kila siku, tunatuma mrejesho, amin, tuna mistari yetu ya kusimamia, amina. Kwa hiyo mimi hivyo vitu vitatu nilivyoviona katika sura 20.